Maswali mengine ya mwenzangu yamenifika hapa. Basi nisuke.
Ukusuke hivyo vinywele hivi.
Hata nikwangwe kwangwe mva shoga yangu.
Hapana, utanitia mfua.
Kweli nimechokwa.
Una mume.
Ehe, bi mkubwa, bora nimekukuta hapa. Hivi bi mkubwa, kwa nini unatuzalisha sana hapa mtaani?
Kwa kipi ambacho nimekudhalilisha labda nikuulize?
Hivi bi mkubwa, hivi mtaa mzima wote hawajui kitu unachokifanya wewe?
Unachokijua.
Kijinga kijinga.
Matendo gani ya ajabu ulisoyajua wewe duniani hapa?
Bi mkubwa, wewe na utu uzima wote ni kutembea na watoto wadogo kweli?
Huyo mtoto mdogo na kadi naye, na kadi lake la kliniki au?
Ina maana tangu mzee afariki unafanya mambo ya ajabu ajabu, si ndio?
Hey. Yaani naona usilolijua ni usiku wa giza. Kwanza acha kunifuatilia maisha yangu. Tena ukome na ukomae.
Hivi Mama Msebia, unatembea na vitoto vidogo. Hata mimi ni mkubwa kweli? Tembea na kama Msebia.
Haikuhusu, nimekwambia sina kadi lake la kliniki. Kwani nakusumbua nini? Au unaona nitaka?
Unanitusi?
Uwe na adabu we na mimi.
Unanitusi? Nikutake wewe bi mkubwa wewe?
Sasa kama unitaki ni kitu gani kinachokufanya wewe utoke huko uje unisimamishe hapa nyoko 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 nini? Tena ukome na ukomae.
Nisikilize bi mkubwa, nimekusimamisha nikuelekeze. Masuala ya kunitukana sitaki. Alafu ni mtu mzima, masuala ya kutembea na watoto wadogo hilo ni swala la ajabu sana, unatuzalisha sisi watoto zako hapa kijijini.
Maisha ninaoishi mimi usinifuatilie maisha yangu mimi.
Sikiliza bi mkubwa. Nakwambia tena, nakwambia tena, bi mkubwa, nitakuja nikuchafue.
Unataka nipige, niko hapa nipige.
Unajua nakuheshimu sana mamangu.
Uniheshimu, usiniheshimu, yaani uniheshimu, usiniheshimu, yaani hayakuhusu. Nishakwambia huyo Msebia nimemzaa mimi, hajamzaa mama yako wala baba yako.
Wangu. Kelele za nini sasa vya baba najua lote hili jamani eh?
Ndio muulize mmeo na kielele chake, kama
Nini?
Eh, na kelele.
ananitaka uniambie.
Hebu na kelele.
Kelele mwenyewe, muone kwanza sura yake kavu.
Mtu mzima ovyo. Mwangalie mtu mzima ovyo. Ndio maana jua anazidi kuwa kali.
Muone sura utafikiri umebemendwa, pumbavu nyie.
Ndio maana jua anazidi kuwa kali kwa sababu
Nisikilize mke wangu. Sikiliza mke wangu, anatuzalisha sana ule mama. Nitakuja kumfanya kitu kibaya.
Sawa mume wangu, nalijua hilo, lakini tutoke nyumbani. Hebu angalia hali niliyokuwa nayo mimi mkeo hapa, eh? Alafu napigana kelele na mtu mzima kama yule. Kazi gani mume wangu? Kweli.
Ah, mke wangu unachoongea kipande kichwani hata kidogo. Yaani unaongea kitu ambacho hakiniingii kichwani hata kidogo. Ule mama anatuzalilisha. Alafu ule mama yule
Mume wangu nimekuelewa. Basi nyumbani tukamalizane nyumbani. Maana hapa naona tunapigana kelele jua kali mume wangu jamani.
yaani ameniharibia siku yangu kabisa.
Tangu nije hapa, yani hakuna siku ambayo nimekaa kwa furaha. Kila napopita wananicheka. Mara bi mkubwa sio anatembea na mtoto gani, sio nasikia na kuna kijana anaitwa Kachuzo. Kachuzo ni bwana mdogo, nilivyoelekezwa nimeambiwa kwamba ni mdogo hata kwangu. Ya sasa katika kufanya upelelezi wangu nikaambiwa hata blaza anajua mmeo, ambayo ndio maana nikalazimika kuja hapa nyumbani nipate ukweli katika hili, kwa sababu nimejaribu kwenda kwa mama, lakini mama kila nikimuuliza kuhusu hili swala anakimbia kwamba mimi nakuachia laana.
Laana?
Yeah.
Hiyo sasa mtihani. Asa akupelana. Kwa nini akupelana? Na wakati wewe unataka uulize, umemuuliza jambo la maana tu na jambo zuri tu mama yako. Ila hapa cha kukusaidia shemeji yangu pale bondeni pale napotoka kwangu mimi pale, alafu nyumba inayofuata pale kidogo kuna mama kidogo mtu mzima, mtu mzima hivi. Kwa hiyo bwana twende nikupeleke tukamuulize swala hili. Je, hivi laana maana yake ni nini na mtu akikugea laana unakuwa kuwaje? Maana mimi sijui shemeji yako.
Yani najua unachoongea upo sahihi, lakini sasa ukinipeleka kwa huyo mama kwamba tukajue hii maana halisi ya neno laana, huoni kama nitazidi kumdhalilisha mama kwamba watu wajue wengi, kwa sababu hii ni aibu.
Hapana shemeji. Hapana shemeji yangu, yule ni mama mtu mzima. Hawezi kutoa asili yako kusema yoyote. Yaani nakuwa najua mimi, yeye na wewe tu basi.
Sasa mimi shemeji yangu twende nikupeleke. Maana nyepe sijui, ningejua maana yake ningekwambia.
Lakini mimi nimejaribu kuulizia huku na kule kutaka kujua nini maana ya laana, kwa sababu mama kila napomfesi hivi na kumuuliza mama, kwa nini unafanya moja mbili tatu, kauli yake ni kwamba naonekana mwanangu umekuwa sasa nakuachia laana. Sasa kwenye hiyo laana akitamka uwaga nakimbilia kuvua kwamba anivulie nguo. Sasa najiuliza, je, ukiona mwili wa mama akikuvulia nguo ni nini kinaweza kanipata mimi? Alafu huko natamka nakuachia laana, huko nataka kuvua nguo. Hapo najikuta naishiwa nguvu, naogopa hata kufuatilia kiundani zaidi, kwa sababu kila kijana mitaani ninapoenda wananicheka, ah, usimuone hivi huyu mamake si ndio anatembea na kijana wale watoto. Sasa najikuta nakuwa fezea. Sasa hii tena nimekuja kwako, ndio maana nimelazima kuja kwako ili pengine kama hata wewe mwenyewe binafsi unaijua jueje hadi unaelewaje wewe, yani kabla tujafika huko mbali, labda unaposikia tu neno laana au ni nini zaidi ya nini maana ya laana?
Shemeji yangu, kwa kweli sikufichi. Napenda tu kuambia tu kweli. Mimi hapa nilipo sijui chochote shemeji yangu. Na ndio maana nimekuambia twende kwa mama mtu mzima. Anaweza kutusaidia tatizo lako hili, lakini unigande mimi nikwambie, mimi nitakudanganya tu shemeji yangu. Hata mume wangu mwenyewe vile vile ukienda kumuuliza hajui. Ila kwa vile mama mtu mzima kashapitia mambo mengi, ataweza kujua maana laana. Au unasemaje shemeji yangu? Wewe mtu wa kiume kaza moyo. Kauleza kutoka huko kuja kuniambia mimi kama mimi shemeji yako. Mimi si mwanamke na kuja kuniambia.
Ni sahihi.
Sasa tunashindwa kumwambia yule mama mtu mzima na ana watoto wakubwa zaidi ya mimi, zaidi yako wewe. Hebu tuende kwa shemeji yangu tukaongea kwanza ile jambo.
Lakini unamwamini?
Shemeji yangu, paka ukiona hivi nakwambia hivi, yule mama yule mimi namuamini sababu ni mama ushaambiwa mtu mzima. Maana kuna mama na kuna mtu mzima.
Naam.
Hata mwenyewe ukimwangalia unajua yule mama yule afani kama hawezi kulinganisha na mimi, yule ni mtu mzima kashapitia mambo mengi. Kwa shemeji yangu wewe nisikize mimi, tuweke mguu wako, mguu wangu, twende kwa yule mama tukamueleze shida hiyo, akwambie nini tatizo. Mradi ukae na amani. Mambo jambo pia ushanitosha. Kusikia hivyo nishachoka.
Shemu bora wewe uliyechoka, mimi naona hata fezea. Pana umbali gani na huyo mama?
Sio mbali, yani pangu mimi panapokaa mimi kwangu mimi pale nyumba bondeni yake pale. Na sasa hivi tutaweza tukamkuta maana ile mtu wa kwenda shamba. Kwa hiyo tumwaye sasa hivi kabla hajaenda kulima mazao ya jioni, maana wa jioni huwa anatoka toka ndo kumwaga bustani zake shambani, kwa tumwaye sasa hivi tunaweza tukamkuta.
Ah, haya sawa. Nitakupingeje wewe?
Unashangaa kama mimi ndo mwanamke mwenyewe.
Maana wewe ndio nakuaminia.
Hey, hakuna kama mke mjini. Twendege huko.
Haya bwana.
Karibuni sana wanangu.
Asante mama.
Asante mama.
Ninaona umenijia na mgeni.
Nimekuja na mgeni shemeji yangu huyo.
Shikamoo.
Na basi pia karibuni.
Salama salama. Asante mamangu. Naam.
Bwana mama kuja hapa, mimi ujio wangu kuja hapa na huyo shemeji yangu. Kuna matatizo. Bana mimi na shemeji yangu. Bwana shemeji yangu ana ugomvi na mama yake. Maana yake uko mtaani anapopita kokote huko anasikia maneno mabaya, wenzake wanamcheka, wanamzomea. Akija kuja kwenda kumuuliza mama yake, mama, mbona kwa mtaani ninapopita nasikia kuna moja mbili tatu, kuna nini shida? Mama yake anamtolea maneno machafu. Tena tena hayafai. Anaambia atampa radhi na pia anathubutu kumvulia mpaka nguo. Hata anakuja kwangu anataka ajue nini maana mzazi kwamba nitakupa radhi au nikikuvulia nguo maana yake nini? Anataka ajue. Na mimi nikamwambia mimi mwenyewe sijui. Ila kuna mama mtu mzima tu, twende anakaa hapo bondeni. Twende tukaulize baba yeye nini, anataka ajue sababu ni mtu mzima. Ndio tumekuja hapa mamangu tusaidie.
Haya mwanangu, mama yako umemkosea nini mpaka atake kupalana?
Ni kweli kwa sababu mimi ndo mtoto wa Manguya hapo mwisho huyo marehemu.
Huyu tulomzika hapa mwezi waisha.
Naam.
Wewe ndo mwanae? Mtoto wake wangapi?
Ndio mimi mtoto wake. Mimi ndo mtoto wake wa mwisho.
Ukai hapa.
Ya nilienda jeshini kwa mambo ya mafunzo ya jeshi haya.
Pole sana.
Asante. Sasa baada ya kurudi nimekutana na kashifa fulani, tukiwa ninapotembea mitaani watu wananicheka. Inasemekana eti mama yangu ana tabia ya kutembea na vijana wadogo wadogo. Sasa nilivyoanza kuchekwa chekwa kila napoenda, nikalazimika kwenda kwa mama kumuulizia. Lakini mama kila napomuulizia, mama, mbona nasikia haya na haya, kauli yake mama inakuwa ni hii moja, kwamba mimi sio dadako wala sio mkeo, ukiendelea kufuatilia nitakuachia laana. Na anazidi kabisa kuzidi kutamani hata kunivulia nguo. Sasa hiki kitu kinanitatiza. Je, hivi mama akikuvulia nguo ni nini kitanikuta mimi mwanae ya nguo?
Mwanangu usiongee sana.
Naam.
Usipoteze sana muda, nimeshakuelewa.
Hutaipata laana kwa sababu wewe hujamkosea mama yako. Laana ataipata mwenyewe. Akitaka kukuvulia nguo, basi wewe mpe kisogo, ondoka. Ataongea maneno yake laana hatayapata, kwa sababu hawezi akakupa wewe laana hata siku moja kama hujamfanyia makosa. Yeye ndo mwenye makosa, umenielewa? Na hata kifo cha baba yako yeye ndo amesababisha.
Nini?
Kifo cha baba yako, mama yako ndo amesababisha, kamua babako, katiliwa sumu.
Baba yangu mimi?
Huo ni ukweli mwanangu. Babako ameuawa, na babako kuuawa kwake kwa sababu alikuwa anamfuatilia mamako. Mambo hayo mimi nishamuita zaidi ya mara 3 au mara 4 kumkanya, lakini anisikii mama yako. Na kauawa kwa ajili baba yako alikuwa anamfuatilia, na yeye anataka starehe za kutembea na watoto wadogo. Atafanya nini?
Yaani mama yangu mimi.
Ndio alosababisha mpaka kumuua baba.
Yaani mama yangu ndiye amehusika kumuua baba.
Hakuna mtu asiyojua hapa kwenye mtaa wetu wote kama mamako kamuua baba yako, mume wake. Kwa hiyo wala usilie wala nini, jikaze wewe mtoto wa kiume, jikaze.
Nyamaza shemeji yangu, usilie.
Lakini yote kayasababisha mpaka babako kupoteza maisha ni mama yako. Anataka afanye starehe zake anazotaka kufanya.
Jikaze, ni mtu wa kiume.
Jikaze mwanangu, nyamaza, usilie. Wewe mtoto wa kiume jikaze.
Mama mbaya huyu.
Kama mama yangu mimi amehusika kumuua baba, nitakachomfanya mama basi Mungu mwenyewe atajua.
Hapana, usifanye chochote wala usichukue uamuzi wote mbaya. Ukichukua uamuzi mbaya utafungwa.
Kwa sababu kila ninapomuulizia kuhusu hili mama ananitishia laana na kukataa kabisa.
Hamna laana yote itakupata mwanangu.
Mama, nashukuru.
Haya, karibuni. Nakuomba mwanangu uwe mtulivu, wewe mtoto wa kiume.
Nashukuru mama.
Mama, si tunaenda.
Haya bwana, asante. Nakuomba mwanangu utulie.
Ah, sawa.
Mama, shinda salama mama.
Utulie. Haya bwana, karibuni.
Ah, baadaye.
Haya, asante.
Vipi mpenzi wangu, naona umeniita si moja katika wito mpenzi wangu, niambie.
Na shida na wewe.
Hana niambie nakusikiliza mama mtu.
Vipi kuhusu hatima yetu?
Nzuri tu.
Hivyo tu.
Mimi naona ni nzuri kwa upande wangu, sijui kwako.
Nataka unioe, nimechoka.
Sawa, naelewa mpenzi wangu. Najua sawa nataka nitaji kuolewa, lakini mimi naomba kidogo nivumilie kwa kipindi hichi kifupi.
Nikuvumilie nini? Kitu gani? Shakuvumilia muda, miaka ishaenda, sita na bado tu mchumba wake bata, mchumba wake bata. Siitwi mke, nataka kuolewa. Kama hutaki kunioa, niambie nikusanye miguu yangu, nikatafute bwana nioe, maana nataka ndoa.